Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa andhir ashirataka alaqrabin. Wa qala aidan lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Islam, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuumba sisi tukiwa ni wanadamu na kutujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu. Hii ni neema kubwa. Ni wajibu kila mmoja wetu aishukuru neema hii kwa vitendo zaidi kuliko hata maneno. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zanguni katika imani, bila ya kurefusha maelezo ya awali, kama kawaida kwa siku ya leo nimekuja kuwatembeleeni na matembezi ya umma huu, aljihadu fi sabilillahi, ni kufanya juhudi katika dini ya Mungu. Haya yametambulishwa pale ambapo mmoja katika masahaba wa Mtume alipomwambia Mtume, ya Rasulullah, iidhilli bisiyaha, nipe ruhusa mimi nitembee tu humu duniani, ni mtalii tu. Akamwambia kwamba hakuna kitu hicho, inna siyahata ummati aljihadu fi sabilillah, utembezi mautalii wa umma wangu ni juhudi katika dini. Ndugu zanguni katika imani, mada fupi ambayo tutaizungumza kwenu itakuwa ina anwani isemayo madhara ya kuwakejeli wanazuoni, madhara ya kuwafanyia istihzai, yani kwa lugha fupi tutasema ni kejeli wanazuoni au kiujumla waumini. Inawezekana ikawa sio alim wala sio muallim, lakini ni muumini. Yote tutakuwa tunazungumzia haya kwa pamoja, yani kwa wakati mmoja. Ndugu zanguni katika imani, nadhani sote tunasikia na wengine tutakuwa ni mashahidi kwenye wiki hizi tatu, ikienda leo wiki ya nne, kwamba kumekuwa na mengi yanayosemwa kuhusiana na yale ambayo tunawakumbusha watu kama ni dhamana kwetu, na sisi tuna haki zao, na sisi tuna haki za kwao, na wao wana haki zao kutoka kwetu, kwamba imekuwa ni gumzo kubwa kiasi ambacho yule anayekumbusha ni mkosa zaidi kuliko wanaokumbushwa, kama kwamba hali inajisoma hivyo. Sasa haitakuwa ni vyema wewe kuwepo hapa halafu ukaja ukasimuliwa pengine na mtu ambaye hakuwepo hapa. Kwa hiyo tujifunge kiimani kabisa, hatuna uwezo wa kwenda kutengeneza lile ambalo leo hii Mungu kalipangilia liharibike, wala hatuwezi tukaharibu lolote lile ambalo Mungu leo hii kalipangilia litengenee. Kuwa na imani hiyo, tulizana vizuri kwa umakini, na sitopendelea kumuona mtu miongoni mwetu analala hapa.
Kwa sababu huenda akajasikia neno la mwisho ndo akatoka nalo na akawa kalikosa la mwanzo, au kalipata la tatu, la mwisho kalikosa pengine na la mwanzo, alafu akatoka na ufahamu mbaya. Ndugu zanguni katika imani, hivi sasa katika jamii yetu, na hatusemei kwa hapa tu, tumeingiliwa na mmong'onyoko wa maadili, yani maharibiko ya vijana, ambayo kwa mbali kabisa sababisho ni sisi wazazi. Ikiwa sio mimi ni wewe, na kama wewe umekosekana basi ni mwingine. Ni maharibiko ya vijana wetu, ambapo ukimtelekeza mtoto, kwa maana humpi mafunzo mema, unamkosea katika malezi, unamdhulumu haki za kimalezi. Kwanza utambue huyu ndiye mkubwa wa kesho, na ukimtelekeza mtoto wa leo na kesho ndiyo mkubwa, basi huko mbele hatutopata wakubwa watakaokuja kuikamata dini hii. Kwa maana tukimtelekeza mdogo wa leo, tutakuwa tumemkosa mkubwa wa kesho, na hatimaye jamii huko mbele itakuwa kama ni jamii ya wanyama, mwenye nguvu mpishe, ima jamii ya samaki, mwenye nguvu mle mdogo. Ndugu zanguni katika imani, kwanza tunaelekea kwa wazazi. Sisi wazazi, yani mababa, tunalo jukumu kubwa. Jukumu hili linakwenda kidogo kidogo mpaka kuna siku tutasimamishwa kwa Mungu juu ya kuuliziwa juu ya malezi ya vijana wetu hawa, ambapo Mungu kakupa mtoto ujue kwamba kakupa amana, na kupitia mtoto huenda ukafanikiwa, Mungu akakupeleka peponi, na kupitia mtoto huenda ukafeli na Mungu akakupeleka motoni. Ndugu zanguni katika imani, jamii zote zimeshaharibika. Juzi nilikuweko Kidoti kule, na kabla ya hapo na kabla ya hapo, nikizungumza baadhi ya haya nitakayoyazungumza, lakini hasa sirejei hayo, tutakuwa tunaya kwetu. Niliwakumbusha wenzangu kule Kidoti kwamba jamii inaharibika kwa spidi kubwa kupitia ngoma hizi za minanda ambazo wazee tumefumbia macho na tunaona kwamba hao ni vijana tu wanakwenda na wakati wao, au hao ni kina mama tu wana furaha, yani wana harusi. Sisi wazee ima waume kwa upande mwingine tumefumbia macho hili, tumewaacha watoto wanaharibu na wanaharibika. Nikawakumbushe wenzangu jambo hili, na si mara moja kwao, lakini nikawaeleza kwamba kwa mbali kabisa linaonekana lina ushiriki na baadhi ya wazazi, kwamba wazazi hatujajua jukumu letu. Nikajitahidi sana kuwakumbusha wenzangu kuhusiana na malezi na faida ya mtoto kwa sasa na kwa wakati wa baadaye, na hasara ya mtoto kwa sasa na wakati wa baadaye. Baadhi walinifahamu, wengine wakarejesha lawama za sirisiri za pembeni pembeni kwamba mkosa nilikuwa ni mimi, kama nitakavyowabainishieni huko mbele, kwa kuwakumbusheni na nyinyi msije mkafanana na wale ambao hawakuwa na ufahamu. Ndugu zanguni katika imani, kwanza tukubaliane kwamba hili tunalolikataza ni haki ya kila mmoja wetu kulikataza. Ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni mwanafunzi, ukiwa unajua kutoa aya au hadithi au hujui, kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi ya sote, na kila mmoja aitafute salama yake Kwa sababu kuna siku atakutana na Mola wake, na kila ukiwa mwalimu wewe kesi yako imetangulia, kwa sababu hutoondosha mguu wako na wewe kwenye uwanja wa hukumu na ukaelekea popote mpaka uuliziwe juu ya ilmu yako, madha amilta bihi, kwa kile ulichokijua umekifanyia nini. Pengine unakwenda kushtakiwa, mbona jamii iko hivi, ulikuwa ukifanya nini, ukiogopa nini? Na wakati Mungu anasema fala takhashau nnasa wakhashauni, msiwaogope watu kwa sababu atalalamika, atatukana, ataudhi. Wakhshauni, niogopeni mimi. Sasa jamii tuliyokuwa nayo wakati huu, yule mwenye kukumbushwa 90%, yule mwenye kukumbusha 90% huonekana kwamba ndiye mkosa, labda hana hekima. Maana kila mtu anajua nini hekima, hana subra kwa sababu ya jahlu, ujinga. Anaweza mtu kumwambia mwalimu hana hekima, hana subra, ni maneno ovyo tu. Wewe ulijuaje nini hikma, nini subra? Haya ndiyo ambayo tunataka kuwazungumzeni na nyinyi, tusije tukafikia hatua hii ukathubutu kumwambia mwalimu hana hikma, ukakaa pembeni ukasema huko, au ukathubutu kusema mwalimu hana subra, kisa na sababu kakemea hatua kwa hatua, kiasi ambacho jamii imefikia kuona kwamba kwani si tushaambiwa mara moja inatosha, atakayesikia basi, asiyesikia basi. Tunasema kwamba da'wa haiendi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa Maka miaka 13, na kwa asilimia kubwa alikuwa akiwakariria lile lile, ya ayuhannasu, enyi watu nyi, kulu la ilaha illa Allahu tuflihu, semeni la ilaha illa Allahu mtafaulu. Takriban neno hili alikuwa akilikariri mara nyingi, kwa sababu jamii haijabadilika. Mpaka sahaba mmoja anasema, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo wa ujinga, na mimi nilipokuwa mjinga, anawaambia watu semeni la ilaha illa Allahu tuflihu, semeni la ilaha illa Allahu mtafaulu. Faminhum man tafala ala wajhihi, kulikuwa kuna kundi linakwenda kurusha mate kwenye uso wa Mtume. Wa minhum, na miongoni mwa hao, man hasa alaihi turaba, kuna wale waliokuwa wakirusha mchanga kwenye uso wa Mtume. Wa minhum, na miongoni mwa hao, man sabbahu hatta ntasafa naharu, kuna wale waliokuwa wakimtukana Mtume pasina kosa lolote mpaka nusu ya mchana, tokea asubuhi mpaka mchana. Kisa na sababu kawaambia, kulu la ilaha illa Allahu tuflihu, semeni la ilaha illa Allahu mutafanikiwa. Asili ya mada yetu tunasema ni madhara ima maafa ya kuwakejeli wanazuoni au kuwakejeli kiujumla waumini. Sasa ikiwa dhana yetu ndugu zanguni itakuwa kwamba kwa kuwa umemwambia mara moja ndo ushamwambia tena, kama hakusikia itakuwa basi, si muda mrefu sote tutalaaniwa na hutaondoka duniani mpaka ulaaniwe. Kwa nini? Allahu subhanahu wa ta'ala anatoa taarifa katika Qur'ani kwa kusema kwamba lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa, wamefukuzwa na rehema za Mungu. Kulaaniwa manake wewe na shaitani mnafanana, manake wewe kama hujarejea tena ni mtu wa motoni. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao waliokufuru, min bani Israila, katika wana wa Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kupitia ndimi za mitume yao Daudu na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, na laana hiyo iliyopata ni kwa sababu ya uasi wao, kila wakikatazwa hawataki wakalaaniwa, kwa sababu wamekhalifu viongozi wao, wamekhalifu mitume yao.
Kanu, walikuwa watu hawa, la yatanahauna an munkarin faaluhu, hawakatazani kabisa kutokana na mabaya wanaoyafanya kati yao, wanaoyafanya baadhi yao. Labisa ma kanu yafalun, na yakawa ni mabaya yale waliokuwa wakiyafanya. Hebu ndugu zanguni, turudi kwenye tafsiri. Nyinyi ndiyo mlio karibu na Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, wa andhir ashiratakal aqrabin, waonye kutokana na kufanya mabaya, wafanye mema, jamaa zako wa karibu ndiyo nyinyi. Mtume anatafsiri anasema, awwalu ma dakhala an-naqsu min bani Israila, dosari ya mwanzo kabisa iliyoingia kwa wana wa Israil mpaka ikapelekea kulaaniwa. Kana rajulu yalqa rajulan. Vijana mnaelekea, hebu waite wale waite. Kana rajulu yalqa rajulan, alikuwa mtu anamkutia mtu mwenzake anafanya maasi kwa siku ya mwanzo, pengine anacheza drafti. Maana ile kucheza drafti ile ambao ni mmoja katika mchezo wenu wa hapa Bwereu mlioufadhilisha, thamani yake ni saa au hasara yake ni sasa, anakuwa unachezea nyama ya nguruwe na damu. Ikifika jioni nendeni pale, na kama ni zuri na nyie tungeni nyimbo, kwa sababu tushawakataza sana hili. Lakini kwanza na tuende kasoro ya mwanzo kabisa iliyowapata Banu Israil. Alikuwa mtu anamkutia mwenzake anafanya maasi, anamkataza vizuri, fulani we, si halali hili, usifanye. Zamani Mtume anapozungumza kuna watu ilikuwa hutokatoka, wale walikuwa ni wanafiki. Tusije tukajishabihisha, tunafanya kitu istisiradi. Alikuwa Mtume anapozungumza kuna watu hujificha na nguzo. Mimi niko haraka kuliko nyinyi kwa sababu ninachunga muda. Kama unaharisha sawa, umekamatwa, nenda chooni urudi, lakini hatutoridhika na wewe kwa sababu ya haja ukatoka. Sisi tuna haja, kwani tumemtegemea nani? Jamani, niwaulizeni, tumemtegemea nani atutengenezee mambo yetu? Huu uzima tuliokuwa nao, unatoka unakwenda wapi? Kakupa nani? Tuwe na subra, kwa sababu huenda yule anayetoka akawa ni mtu mzuri, yule atakwenda kuwa nasihi wenzake na waache pengine kuliko mimi ninaikumbusha. Sasa tunaona wivu, tunaumwa kwamba tunazungumza alafu mtu kujishabisha na mnafiki kutoka toka. Sasa walikuwa wanakatazana hawa kwa awamu, kwa sababu kisha anamkutia mtu yule kesho anafanya lile lile alilomkataza kwa siku ya jana, anakuwa hajali tena. Mtu yule watakaa sehemu moja, wazungumze naye, wale naye, kama ni mke watalala sehemu moja mathalani. Falamma faalu dhalika, wakati wenzetu walipofanya hivi, kukosea utaratibu wa dawa, kumbe unatakikana uwe ni endelevu. Sio mimi juzi nishamwambia, mwezi uliopita nishamwambia. Unampa muda, unamrejeshia tena ukumbusho. Falamma faalu dhalika, wakati walipofanya hivyo kukatazana kwa awamu, ammahumullahu biiqabin minhu, Mwenyezi Mungu amewaangamiza wema na wabaya kwa mateso yatokayo kwake. Sasa na sisi iwapo tutafumbia macho, kwa sababu tumesema na maasi yanaendelea, kwa maasi ya hapa kwetu Bwereu drafti linaendelea, kwa maasi ya miji mengine mananda madufu yanaendelea, yakiwemo maasi ya kwetu Bwereu, ipo ngoma moja. Lakini ndo tunakumbushana na tutawakumbusha zaidi wazazi. Kwa hapa kwetu Bwereu ipo ngoma moja. Ngoma hii inaleta maudhi sana kiasi ambacho ukiamka usiku kuswali au kutalii vitabu vyako basi huna unachokifahamu. Wanayafanya haya vijana wetu, sijui sisi wazazi tuna furaha kiasi gani. Kama ni maendeleo basi tushiriki tukacheze nao, waone baba na mama kaja kucheza, ili wazidi kupata nguvu. Lakini kama tunahisi yale ni maharibiko, basi tunakumbushana na tuwe na umakini wa kuyasikiliza haya tunayoyasema. Na sisemi haya ya minanda labda kwa mji fulani kinyume na mji fulani. Ninasema maharibiko haya ni kwa jamii yote, kila uliko mnanda, kila yaliko madufu, hata iwe madufu hayo anayo mwalimu chuoni. Huyu mwalimu hajajielewa anafundisha nini, kwa sababu siku ya kuelewa nini anafundisha na nini dhamana yake, ni mrathi wa nani, madufu yote atayachana na madufu yote yatachoma moto. Lakini kwa sababu ya kutokujua mwalimu anafanya nini, ndiyo kwenye madrasa yake unakuta madufu, ndiyo kwenye madrasa yake unakuta mananda. Anasomesha halafu analeta ufisadi kupitia mananda, kupitia mangoma haya ya dufu. Ndugu zanguni katika imani, lau ingelikuwa hivi jamii inavyosonga mbele kwenye maasi, mbadala wake ni kusonga mbele kwenye mema, ningelikuwa mbele kulisema hilo na ningelikuwa ni mshiriki wa awali kwenye hilo. Lakini tunamkatazeni, tunawakumbusheni kwa ajili ya Mungu kwamba wazazi tuna majukumu. Sio kwamba mimi nitembee kila mji, yule anapiga ngoma nimwite, yule anapiga ngoma nimwite. Nyinyi kazi yenu itakuwa ni nini? Kazi yenu itakuwa ni nini, ndugu zanguni? Wakati ambapo Abu Bakari Siddiqi mara tu baada ya kusilimu, kama ni mtu wa kwanza ima wa pili, wa kwanza kwa wanaume baada ya mtume mwenyewe, yeye wa pili, tutasema kwa upande mmoja, ima katanguliwa na mama Khadija, tunaweza tukasema kawa wa pili ima watatu. Alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah, kazi yangu ni nini? Akamwambia, kazi yako wewe ndiyo kama ya kwangu. Kwa hiyo na kazi yenu nyie ndugu zanguni ni sawa na hii ya kwangu. Kulingania kwengine hakuhitaji aya, si wewe unasikia na unafahamu. Mkataze ndugu yako, mkataze mtoto wako juu ya hili baya analolifanya, kwa sababu ukimwachilia huyu atarithisha wengine, na hata wakwako anaweza kumchanganya na akawafundi kuliko yeye. Sasa tulikuwa tunafafanua kwamba malengo ya aya ima makusudio haionyeshi kwamba hawa wenzetu walikuwa hawakatazani mabaya moja kwa moja, lakini walikosea utaratibu, wakawa wana mihali ya kukatazana, kisa na sababu, kisha mwambia hakusikia hiari yake. Ndugu zanguni katika imani, wazazi, vijana wetu hawa wanapotea, na dhamana hizi ni za kwetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mwenye kuzaliwa huzaliwa akiwa kwenye umbile la Kiislamu. Fa abawahu, baba yake na mamake. Fa abawahu, baba yake na mamake, kwa malezi mabaya, yuhawidanihi, humlea mtoto huyu akafanana na Myahudi, hajui dini yake, na kama atakumbushwa yuko tayari kutukana. Ndo tunakuja huko. Au yunasiranihi, au atamlea awe sawasawa na Wakristo, kwa lugha fupi tuseme hivyo, yani manaswara, awe haijui kabisa dini yake. Lakini au yumajisanihi, au atamlea awe sawasawa na makafiri wanaoabudu moto, kuonyesha kwamba wazazi wana asilimia kubwa ya kumuongoza mtoto, ibakie rehema za Mungu. Kushindwa kuko hata baadhi ya mitume, historia imo, wameshindwa na wake zao, wameshindwa na watoto wao, lakini walikuwa kama wewe, juhudi yako, juhudi yao ilikuwa ni kama ya kwako. Fa abawahu, tunaona baba na mama hapa ndio wanao sababu ya kumharibu mtoto au ya kumtengeneza mtoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi nyingine, ma min abdin, hakuna mja yoyote, yastariihi Llahu raiyatan, ambaye Mwenyezi Mungu atammilikisha uchunga mke, watoto, walam yuhitha binasihatin, na uchunga huo asiwe na kawaida ya kuupa nasaha, akaufundisha mambo ya dini, adabu za kula, adabu za kunywa, kumheshimu mkubwa, kumhurumia mdogo, adabu za kwenda chooni, kutoka chooni, Adabu za kumheshimu mwalimu, mwalimu yani akawa yeye anajua kumlisha tule mtoto anakuwa maguu, hata akija akikumbushwa na mwalimu ana uwezo sasa, kwa alivyokuwa muovu wa kumwimbia nyimbo, kumtukana. Na wewe mzazi ukaona mtoto wako ana thamani zaidi kuliko mwalimu katika jamii. Ma min abdin, hakuna mja yoyote, yastariihi Allahu raiyatan, ambaye Mwenyezi Mungu atammilikisha uchunga wowote, awe ni mke awe ni mtoto, walam yuhitha binasihatin, na wala asiupe uchunga huo nasaha. Mke humkatazi mabaya anayoyafanya, kwa sababu kuna harusi unamwachia anakwenda uchi, ya ndani anaonekana kwa nje, we hujali, pengine uko huko unacheza drafti, au uko huko unacheza mpira, au uko huko unafanya kazi yako nyingine. Hatuzimalizi kazi zetu. Yani humshughulikii mke huyo, hasomi mke huyo, hamuabudu Mola wake kwa lolote, Mungu wake kawa wewe. Unakasirika ukirudi kama hivi sasa hajapika na umetayarisha mapema, unakasirika yale ya kwako yanapokhalifiwa, lakini humuongozi mke huyo, au kama ni mtoto humuongozi mtoto huyo. Unajali ya kwako tu yaende bora. Una mbuzi hajakwenda kumchukua mbuzi, unaweza ukamrudi mikwaju. Una kuku kalivunja yai, unaweza ukamkemea na kumpiga mzembe, ushakosa pesa mbele. Lakini nasaha za dini umemtelekeza kabisa, umemuua. Mtume anasema illa lam yarihi raihata aljanna, mzee kama huu sitaki hata kwenda kumuona, hata harufu ya pepo haisikii. Kwa sababu kuna wazazi Mtume hapendi hata kwenda kuwaona, ni wazazi waliowapoteza watoto wao, wamesababisha watoto wapotee, hawakutumia juhudi kiasi ambacho mtoto anavunja heshima kwa mkubwa. Tunakuja hapo. Lakini mzee hana habari, kaka kitako anaporoja, asili yake sijui mwalimu hana subira, asili yake hana hekima. Hekima ndo nini kwani? Hekima ndo nini? Akiulizwa huyu mtu hajui, hajui nini hekima. Hatwendi huko kwa sababu kutatupeleka mbali leo, kwa sababu tukihitaja hikima itabidi tutumie kama dakika 10 na tunatumia muda maalum hapa. Lakini we unasema mwalimu hajui hikima. Hikima ndo nini? Unaijuaje we? Kwanza si bora ujiulize, kwani ujinga ndo nini? Si ujiulize kitu hiki upate jibu, kumbe laisa aljahlu illa adama almamlaka, haukuwa ujinga isipokuwa ni kukosa kujua kitu ambacho ulikuwa ukijue. Halafu njoo itafute nini hikima, njoo itafute nini subra. Hivyo mimi mathalani kama ni mwalimu, lao ingelikuwa ni mwalimu kwenu, ukaja kwa mwalimu, nataka unisomeshe, nikakwambia rudi leo sina nafasi, njoo siku fulani. Ulipokuja siku fulani nikakwambia na leo imedharurika, njoo siku fulani. Unajua nimekusudia nini hapa kukuambia nenda njoo siku fulani, halafu unakuja, halafu umetumia gharama au muda, halafu nikakuambia leo rudi. Unajua natafuta nini? Huwezi kujua, utadhania tu ni sawasawa na shekhe mmoja kaendewa na mwanafunzi mmoja, shekhe, nataka kusoma kijitabu hiki unisaidie. Shekhe akamwambia hebu lete hicho kitabu. Akakitizama, alafu akakitupa kule, akatia dua, watu wakaenda zao. Na siku ya pili kaja, unasemaje fulani, kisha kusomesha, hajaomba dua, nataka ni unisomeshe shekhe. Akamwambia hebu lete hicho kitabu, akakitizama, akakitupa kule. Tumefahamiana. Na yule mwanafunzi bado kaja, na siku ya tatu akakiangalia, akakitupa kule. Siku ya nne kaja, ima ya tatu. Kwa hiyo shekhe akamjua huyu anaweza kusoma na anaweza kupata ilmu, kwa sababu kamjaribu, hakukereka, hakudharau, na kile kitendo ilikuwa si cha kawaida. Sasa wewe unamhoji mwalimu kwa kusema neno au kitendo, kwa ajili gani ulijua kasema vile? Ndugu zangu ni katika imani, hii ni hali ngumu sana tuliyokuwa nayo. Wazee, vijana hawa watakuja kutupeleka mahali pabaya. Tuwalee hawa wawe na adabu na tuwatambulishe Yule ni nani yako, kama walivyokuwa wale wazee wetu waliokuwa wajinga wale, kwa lugha zetu hawajui lolote. Waliwatambulisha, walikuwa wakiwachukua wakiwapeleka, huyu mjomba wako, huyu babu, ndo mpaka ikawa wengine unajua nasabu vizuri, kwa sababu walikaa na wazee wale tunaosema wajinga, hata alhamdu wengine ilikuwa hawajui. We mwerevu wa leo, we imamu, mtoto wako akisimamishwa yule nani, hanijui, anaweza kujua tu yule Mwalimu Saidi kwa kuwa husikia jina, kwa sababu mwalimu anakuwa jamii yote inamjua. Tumefahamiana jamani? La kwanza, hawa watoto wetu tuwafahamishe yule ni nani, yule ni nani. Huenda mimi nikamfahamisha jambo la kheri akanidharau, si mwalimu, lakini akaheshimu, yule mjomba. Au mnasemaje jamani? Yule ni babu, yule ni mkubwa wangu. Si hivyo tutawakataza hawa, lakini watarejesha matusi kwetu, watatutungia nyimbo kwetu. Hii nyimbo si chochote, lakini hatari unapotea. Na sisi sio lengo letu mbele ya macho yetu tukuachie upotee. Mtume aliitwa majnun, aliitwa kahin, aliitwa sahir, na katika aliyokuwa akiyachukia kuliko yote ni kuitwa majnun. Mtetezi wake alikuwa ni Mungu, ndiye aliyeshusha aya hii, aya hii. Alikuwa akidharauliwa, wala haikuwa lolote, kwa sababu kila ukimdharau mtu unampandisha juu kwa juu, kila ukimsengenya mtu unamkosha. Niko safi na ninaendelea kuwa safi biidhnillah, lakini sijafurahia hilo kwa sababu itakuwa nimesababisha kuchafuka, na haikuwa lengo ni hilo, kwamba ninawakumbusha ili mchafuke, zifutwe dhambi zangu au za kwangu zije kwenu. Jamii hivi sasa haijui thamani ya mwalimu. Walimu wanadharauliwa, walimu wanaudhiwa, waumini kiujumla wanaudhiwa. Na Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, man aada li waliya, mtu atakayemuudhi kipenzi wangu mimi. Ni waumini, wanazuoni, walianzia mitume, waliokaja maswahaba. Man aada li waliya, mtu atakayemuudhi kipenzi wangu mimi kwa neno au tendo, faqad adhantuhu bilharbi, nimeshamtangazia siku ya kiyama kuja kupigana vita na mimi kama ni jabari kweli. Kuonyesha kwamba Mungu anakereka kweli kweli kabisa muumini wenzako kumuudhi kwa neno, kwa tendo, na hasa mtu huyo awe ni jirani. Angalieni, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa kakaa na maswahaba zake, wakamtaja mwanamke mmoja, ya Rasulullah, kuna mwanamke mmoja, mwanamke huyu ana juhudi kweli kweli ya ibada, usiku anaswali sala za sunna hazimpiti, mchana funga funga tu anafunga, lakini tuudhi jiranaha bilisaniha, mwanamke huyu anamuudhi jirani wake kwa ulimi wake. Mtume bila kusita akasema, kwa vile anaudhi jirani zake kwa ulimi wake, fahiya finnari, huyo ni wa motoni, kwa sababu hizi amali zake ni baina yake mwenyewe, fungania kwake nini, swala ni za kwake, lakini ulimi huu anautumia madhara yanaenda kwa wengi. Inategemea atautumia kwa njia gani, fitina, usengenyi, atautumia kwa uongo, usaliti serikalini, au ulimi huu atautumia kwa maasi gani? Halafu akaulizwa, na tena kuna mwanamke mwingine, huyu mvivu kweli kweli, usiku hana swala za suna, mchana hana funga za suna, lakini hawaudhi majirani zake, na ana tabia ya kutoa sadaka kila siku vijipande pande vya mkate. Akasema fahiya fil janna, huyo ndiyo wa peponi. Tuna amali gani ndugu zanguni katika imani, wakati ambapo ngoma minanda inalia kwenye miji yetu kila siku, mtu akiwa na harusi haridhiki, mwalimu si chochote si lolote, anamtambua kwa kufa tu. Lakini kama mnatutambua kwa kifo tu, kuna siku tutawapeni majibu yenu, mtakuja kuyaona. Mungu atupe umri mrefu na afya njema. Kuna siku tutawapeni majibu yenu kwa sababu ya ufedhuli wenu. Ndugu zanguni katika imani, jamii hii inaelekea kubaya. Minanda hii Imeanzishwa na watu wa mijini, huitwa mashekhe, lakini mashekhe wa upotevu. Imekuja kidogo kidogo, tukaisikia iko Mahonda, tukaisikia iko Nungwi, ikaanza kuingia kwenye madrasa. Walimu wengi wa madrasa wakaipokea minanda hii, badala ya kufundisha wamekuwa ndio vinara wa kuharibu watoto na kuyaondosha mafunzo na imani za watoto. Leo mtoto unamkutia anacheza chini ya mnanda huu, maskini na shungi yake. Unamkutia mke, na wengine ni wake zetu, ya kwangu hayumo, lakini ninasema kwa ujumla wengine ni wake zetu. Anamkatia viuno, anamchezea mpiga dufu, huku anamtunza. Tokea ulipomuoa hajakufanyia staili ile, anamtunza mtu mwingine. Ni nini hiki kama sikupanda mchi wa zina? Leo likipigwa mnanda huu, mnanda huu ukipigwa, basi utafikiria sijui pana shule gani Unguja hii yenye wanafunzi wengi. Sisi wanaume tumejisahau, tunahisi sijui kina mama ndo wana shughuli, watoto wanapotea. Kuna sura hapa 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 huzioni, hapa Bwereu huzioni, lakini nakupigwe mnanda kule, utaona watu wanapita kule, unaweza ukafikiria watu wa nchi gani sijui, kumbe ni vijana wa Bwereu maskini. Wamefuata sauti ya shaitani. Sauti ya shaitani ni ngoma au zumari. Hilo tutakuja kuzungumzana siku nyingine, kwa sababu hivi sasa tunakwenda kumalizia kwa ile hatua ya kwanza. Tutazunguka na hatua nyingine, tulikotoka tutarudi tena, kwa sababu kuna mengi ya kuambizana juu ya hili hili. Kwanza hatuendi pengine, na kiukweli kwa sababu ya kuwa jamii haibadiliki, mnapata dhulma kubwa, tunawadhulumuni kutokuwazungumzia mengine, kwa sababu hujakaa sawa, lile linarudi tena, limetokezea jingine. Kuna mengi ya kuzungumzana, lakini tuambieni ndugu zanguni, la yadkhulu ljannata man adha jarahu, haingii peponi mtu atakayemuudhi jirani wake. Wewe ukipiga ngoma, yawezekana kuna mtoto halali kwa ngoma hiyo. Ukipiga ngoma, yawezekana kuna mgonjwa anaamka. Unapiga ngoma, yawezekana mtu anaswali haitambui swala yake. Haya ni maudhi, kwa nini usiende motoni? Hii ni hali mbaya, lakini 90% tunaelekeza kama ni lawama, kama ni lawama, lawama hizi tunaelekeza kwa wazazi, kwa sababu miongoni mwa wazazi ni washiriki juu ya hili, kwa sababu tokea tulipozungumza na tunaendelea kuzungumza, ni wazazi wangapi wamekaa kitako na watoto wao? Na kama wewe ni mwalimu, umekaa mara ngapi na watoto hawa ambao umewasomesha wewe? Faida yake hivi sasa wamekuwa ni maasi, wanaipotosha jamii, wamekosa heshima. Kwa sababu na sisi walimu tuna dhamana juu ya hili. Maasi haya tunakwenda kushindana kwa maulidi halali haram, maulidi tunakwenda kushindana kunuti inafaa haifai, sisi kisa kidole kinafaa hakifai, bismillah inafaa haifai. Ndiko tulikokwenda, wakati ambapo hata kama hukutikisa kidole, hukufunga mikono popote kifuani, swala itasihi. Tumeacha mambo ya wajibu, tumekamata mambo ambayo ukiyafanya usiyafanye hayana sababu ya pepo, itategemea matendo yako mengine. Huku ndiko mashekhe na walimu walikoelekea, mijadala tu. Na ukifadhilisha mjadala inakuwa ile ni saa ambayo wewe umeanza kuwa mjinga. Mmoja kasema katika wanazuoni, iyyakum wal miraa, tahadharini na maswali mazima ya kujadiliana nyinyi watu, fa innahu sa'atun jahila biha alalim, kwa sababu hiyo saa ya mjadala ni saa ambayo hata yule alim anakuwa jahili, anamkafirisha mwenzake, anamdharau mwenzake, pengine tu kwa sababu kakosea hiki au hajui hiki, tena yeye kichwa kikubwa kapewa ushindi na sheitani. Tunamalizia ndugu zanguni katika imani, katika naswaha za leo, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laisa minna, sio mwenzetu, keshapotea. Man lam yujilla kabirana, yule ambaye hawatukuzi hawaheshimu wakubwa wetu. Sikilizeni vizuri hapo, laisa minna, sio mwenzetu, keshapotea. Man lam yujilla kabirana, yule ambaye Hawatukuzi, hawaheshimu wakubwa wetu. Una mkubwa wako kakuzidi kiumri, unamdharau. Na wakubwa amegawika namna mbili, kuna mkubwa kiumri naye ana thamani yake, kuna mkubwa lakini mdogo, lakini mkubwa kiilmu. Ukimdharau huyu, ukimdharau huyu, mpaka ukafika pengine kumwimbia nyimbo, wallahi uko mahali pabaya sana. Toba inatakikana, na tunaendelea kumwomba Mungu vijana hawa awaongoze. Lakini na hapa tunakumbusha ngoma Bwereu ipo moja. Ni wajibu wetu kuifikiria ngoma hii usiku, vijana hawa wanatafuta nini? Na maskini ukimtafuta kijana huyu hata juzu ya ama hakumaliza, udhu wake haujui, kukoga janaba hajui, anapiga ngoma kwa malengo gani? We mzee unalala, usingizi unakuja, mtoto wako anaudhi watu, wala si kwa jambo la maana. Uzee gani huu? Si bora tusingelizaa sisi? Ni afadhali ulezi wetu ungelifanana na mfano wa ulezi wa kuku, wallahi wengi wetu tungelikuwa tuna ulezi bora. Lakini ulezi wetu wengi wetu ulipofanana na ulezi wa bata, mtoto mbele mzee nyuma, ndipo tunapoona hali zetu zinakwenda hivi, kwamba mwalimu anakumbusha uovu utakaompeleka mtu motoni, lakini wazee wanawapa kichwa watoto wao, ati mkosa na kuwa mwalimu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata makafiri walipokuwa wakikumbushwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia wao ndio wameongoka, yeye kapotea. Mpaka ikashuka aya, kama yeye kapotea, nyinyi mmeongozwa na nani? Na kama yeye ndo kuna moto atakwenda kuingia yeye, ni nani atakayoingizeni peponi? Ama haya maajabu makubwa. Inna dina badaa ghariban, dini imeanzia ningeni, wasayaudu ghariban kama badaa, na itarudi. Mtume anasema iwe ningeni haifahamiki kama ilivyoanzia. Leo mbaya wa watu katika jamii ndo kawa mwema, yule anayewakumbusha watu ndo kawa mbaya. Mtihani mkubwa. Lakini tunamalizia kwenye hadithi yetu ile kwamba laisa minna, si mwenzetu. Man lam yujilla kabirana, asiyewaheshimu asiyewatukuza wakubwa wetu. Mtu kakuzidi kwa umri humheshimu. Wenzetu maswahaba alikuwa akijua nimezidiwa kwa siku tu, basi wanapokwenda pia yule mkubwa anakaa mbele. Na wakubwa tumesema ni wawili. Anawezekana mtu akawa ni mdogo lakini akawa ni mkubwa katika jamii kimaana, ni yule anayesimamia mambo ya dini. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayarham saghirana, na akamhurumia mdogo wetu. Mtu asiyehuruma na mtoto mdogo si mwenzetu, keshapotea, si utaratibu wa dini yetu. Lakini wayarifu lialimina haqqahu, na akaweza kujua kwa alimu wetu haki yake. Leo jamii haijui haki ya walimu. Mtoto ambaye hata udhu haujui anamtungia nyimbo mwalimu, na mzee hana habari, anakula anashiba. Hebu niwaulizeni, Jomba Nyange, we mtoto wangu akutukane, utajisikia vipi?
Ubaya
Na utasema mtoto huyu hana nini?
hana malezi wazee wake.
Kafundishwa na nani? Sasa nikitumia lugha hii si nzuri, lakini ndiyo lugha inayojirudi, ambapo inapelekea mtoto kumtukana mama yake na babake, anakuwa ni malunu. Na hata ni vipi? Ni ile mtoto kufanya jambo, kusema jambo, matusi akamrejea nani? Ati mfano niliotoa ndio umekuwa gumzo, na nilikariri kwamba mimi si mtu wa matusi, lakini nawapeni mfano kwamba kuna mwenzangu anaweza kusema hivi. Je, hii laana imerudi kwa nani? Itarudi kwa mtoto. Jamani, ulezi huu, watoto hawa wana faida kubwa. Tutakuwa tukizungumziana haya, tuwalee watoto hawa. Jamani, tunafahamiana? Kuna mengi ya kusema, hata niliyosema sio niliyokusudia leo, lakini ndo nayo yamefaida, yana faida na Mungu ndio aliyotaka yatangulie. Lakini nimwambieni kwamba kumdharau mwalimu, wanazuoni wengi wamesema ni tendo la ukafiri na sifa ya unafiki, kwa sababu ukafiri una nguzo nne.
Nguzo moja ya ukafiri ni kibri. Kibri ni nini? Batarul haqi ni kuikataa haki, wa ghamtu nasi, na kuwadharau watu. Ushaambiwa haki ndiyo hii, mwelekeo ndiyo huu, kama umeumia stahamili, lakini hiyo ndiyo haki. Kama hujazoea kukatazwa utazoea, stahamili. Lakini hapa pana kibri kimeshaota kwa watoto wetu, na huu ni mche mbaya. Madhambi yote yanatarajiwa mtu kutubia, lakini gonjwa la kibri ni hatarishi. Ni afadhali Mungu akupe maradhi ya sukari, ya presha, vidonda, kuliko kuja kukupa mtihani wa kibri, kwa sababu Ibilisi alaihi lana ndiyo mwanzilishi wa kibri, na hakuazimia hata siku moja, hata kwa bahati mbaya, kurudi kwa Mola wake akamwambia nisamehe. Kumbe kaomba nafasi atupoteze, na anawavuta watu kwenye mabaya. Hili ndio tunamalizia. Hiki ni kibri. Alkibru batarul haqi, kibri ni kukataa haki. Unaelezwa usifanye hili hata kama linakuvutia. Tena hatuendi mbele kwa huko, kwa sababu kuna na aya sasa. Tumeahidi tutalirudi kila moja katika maasi yaliyofanywa kwa kuimbiwa mimi nyimbo, ili na nyinyi mujue maasi gani yanafanyika. Wala usilaumu kwamba vijana wale tumewaweka kwenye video, wameyataka wenyewe, kwa sababu wamejitangaza wenyewe. Wakaniimbia nyimbo ya kwanza kwamba wao hawajasema ninawazulia mbea, ndo nikaahidi nitawadhihirisheni watu wawaone kwamba nyinyi mnatengeneza au mnaharibu. Sasa ndugu zangu, ni batarul haqi, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Na Mtume amesema la yadkhulul jannata, hata siku moja peponi hataingia man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, yule mtu ambaye ana chembe ile ndogo tu katika magonjwa ya kibri. Kwa hiyo tunaishia hapa, lakini siku yoyote unapokumbushwa hukumbuki, uwe ni baba uwe ni mtoto, ni hali ya hatari. Waman yuridhi an dhikri rabbihi yaslukuhu adhaban swada, na atakayepuuza ukumbusho wa Mola wake huyo anakwenda kukutana na adhabu ngumu siku ya Kiyama. We una ubavu gani wa kuhimili moto? Waman adhlamu, hakuna dhalimu mkubwa mimman dhukira biayati rabbihi, kuliko anayetajiwa aya za Mola wake. Mungu kasema, alafu faaradha anha, akapuuzilia mbali. Kwa hiyo na nyinyi ndugu zanguni, tunawakumbusheni, tunayo ngoma moja. Hii siyo ibada, huu ni uhuni unaofanyika. Lugha ndo hiyo hiyo, kwa sababu uhuni manake ni ufasiki, na hili neno fasiki si geni katika lugha ya Kiarabu, na tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili ni uhuni. Mkitarajia kwamba ndo labda nitoke nikawatafute vijana hawa, wallahi mmejisahau na mtakwenda kujuta. Tumefahamiana jamani? Nawaulizeni jamani, nimewafikirishieni jamani, nimewafikirishieni. Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Neno hili ndugu zangu ni kubwa hili, kwa sababu ninapomwambia Mungu kuwa ni shahidi, siku ya Kiyama utakutanishwa wewe na mimi, utake kuniangamiza siku kwambia, ardhi itakuwa ni shahidi, malaika wameandika. Hili ni neno zito, tumefahamiana, ni neno zito. Unaonaje wewe nimekukataza ukaniimbia nyimbo, na usije ukadhania nyimbo ile ni kwa mimi tu. Kila mwalimu, kila dai mwenye kujielewa umemuimbia nyimbo ile. Kumbuka siku ambayo Mungu amesema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo ndimi zao zitatoa ushahidi, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu yaamalun, kwa waliokuwa wakiyafanya. Kumbuka siku ambayo Mungu atanisimamisha mimi nikiwa ni shahidi wako na mtume akiwa ni shahidi wa wote, halafu umeniimbia nyimbo, umenikejeli kwa sababu ya nilichokwambia. Fikiria siku hiyo, ulimi utasema nini? Umekamatwa, umemtukana mwalimu. Lakini vile vile fikiria mkono ndo umepiga ngoma, ukacheza, ukakata viuno, na wezako wanachama Ibilisi wakacheza.
Ikumbuke siku hii, lakini nakumbuka siku ambayo hata miguu itasema kwamba nimekatazwa sikusikia na nikaenda kufuatia ngoma. Leo ikipigwa ngoma inafuatiliwa na watu wote na vijana wote. Ikipigwa hapa hakubaki mtu Fukuchani huko. Jana ilikuweko Kilimani, ikaimbwa na hiyo nyimbo. Basi miongoni mwa kina mama wanasema, tundachukua mazambi kidogo. Istihza, inna lillahi, anakwenda kuchukua nini? Ehe, lakini tunashukuru ujumbe umefika, tumefahamiana. Na ukisikia kuku analia nini, ule mlio tinye tinye kaka kaka kaka, tumefahamiana, huwa kaona kitu au kimemfika nini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, wala si la kupewa pole. Tumefahamiana, pole apewe yule anayekatazwa na hakubali, sio anayekataza akadharauliwa. Mimi kila mkidharau mnanipandisha tu, hamnishushi. Tumefahamiana jamani? Mimi mnanipandisha tu, hamuoni na hamjui ni kwa namna gani. Ya kuambizana pana mengi, lakini kwa leo tunaweka hapa. Tunawashukuru nyote kwa usikivu mwema, lakini zaidi na zaidi tutawashukuru kila mmoja atakapoondoka hapa akiwa ni mwalimu, apate muda kwa wakati wake, akae na watoto wake, ni haki yako, akae na mke wake, awaelekeze mambo ya dini. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.